إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى فلقد فاز المتقون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye tarehe 6 ya mwezi wa 3 Rabiul Awwal 1447 kwa takwimi ya Hijria, sawia na 29 mwezi wa 8 2025 miladia, kwenye kivuli cha maudhui yetu sifa za kiongozi. Sifa za kiongozi. Kwa nini khutba kwa sifa za kiongozi? Kwa sababu kiongozi ni mwenye kuongoza, na kiongozi mpaka apate wenye kuongozwa, na wenye kuongozwa mpaka wapate kiongozi, na kiongozi mpaka awe na sifa zifaazo kufaa yeye kuitwa kiongozi, na wenye kuongoza mpaka wakubali hizi ndizo sifa husika zifaazo kuwa nazo kiongozi, ili tukubali awe kiongozi, atuongoze. Kiongozi kwa pande zote, kwa maana hususan na kwa maana umuman. Tayib, hakika wanadamu maslahi yao hayatimu, nipe akili vizuri sana, isipokuwa kwa tangamano na kwa kutangamana pamoja, ijtimaa. Kwa nini? Kwa haja ya baadhi yao kwa baadhi, twahitajiana, na hapana budi watu wanapokuwa na mshikamano, ule mshikamano mpaka uwe na kiongozi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia kwenye mpaka huu kusema, idha kharaja thalathatun, wakitoka watu watatu, falyuamiru ahadahum, wamfanyie amiri mmoja wao. Sitaki nishereheshe isipokuwa kuandama nukati ya vitabu. Wenye kusherehesha wasema hivi: fa aujaba an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akawajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ta'mira alwahidi fil ijtimaa, kumfanya amiri, kumfanya kiongozi mtu mmoja, fil ijtimai alqalili, katika mkusanyiko wa watu watatu, alaridhi fi safari, waliojitokeza safarini. Hili lalenga nini kwa Mtume? Watatu wakitoka safarini, mmoja achaguliwe kuwa kiongozi. Tambihan lidhalika, kwa kuzindusha kwa hilo, ala sairil ijtimaa, kwa mikusanyiko mingine mikubwa zaidi isikose kiongozi. Ikiwa kwa watatu tu mmoja awe kiongozi, ni tambihi hii kwa zaidi ya watatu mimbabi aula. Je, na hu kiongozi ni vipi? Kiongozi nshati achaguliwe na wenye kuongozwa. Sikiliza vizuri sana, kwa sababu niko katika nukat a vitabu vyetu vya sharia. Mafahamu? Venye kuongozwa mpaka vanchegue kiongozi. Limadha? Kwa nini? Vitabu vinasema fa innal intikhabati min ahammi almawdhu'ati almu'asirati tadawulan, hakika mambo uchaguzi Ni katika maudhui muhimu wa zama tulizo nazo yanayozunguka. Kwa hivyo mambo yanayozunguka tuyatazame kwa mtazamo gani? Na mimi kwa hotuba yangu niko kwenye umuman ya pande zote. Dr. Mustafa Sibai asema fa innal intikhaba, hakika uchaguzi ni umma kuchagua wawakilishi watakaowakilisha. Dr. Mustafa Sibai akusudia kwa hili uchaguzi wa wawakilishi wa umma katika vikao vya ushauri au vikao vya aniaba, ili Doktora wa kuleta wa kisiasa katika zama tulizo nazo. Tabi Fauzan Saleh bin Fauzan haya akayasema. Waakilishi nkina nani? Nataka usilale kwa sababu ni hatari. Uweza ukalala mara ikaja point siasa, ukishtuka ukanyakua siasa, tayari zimeanza. Usinihisabu katika chocho hizo, isipokuwa kwa lenye maslahi. Huu ndio ukweli, na namuomba Mwenyezi Mungu siku zote katika kila mimbari ndao atuthibitishe kwa tunaloliamini mpaka tutiwe makaburini, kwa sababu lengo ni kumridhisha Mwenyezi Mungu. Wakilishi kila nani? Fuata hotuba vizuri. Aluqalau ni wingi wa wakili, alwakilu ni mwakilishi, aluqalau ni wakilishi. Wakili nani? Mwakilishi nani? Alwakilu tushiru ila shakhsin, mwakilishi hushiriwa mtu, tufawadhu ilayhi al-umur, anayetegemezewa mambo, wayatasarrafu, na akasurufu, niyabatan an shakhsin akhar, akiwa naibu ni mwakilishi wa mwingine. Ni kweli kabisa. Kwa hivyo wenye kuchaguliwa watabaki kwenye vigawanyo viwili: almuntakhabuna qanuniyan, wenye kuchaguliwa kikanuni, walmuntakhabuna shar'an, na wenye kuchaguliwa kisheria. Ndio mkondo wangu ninaosafiria nao, safiri na mikizu vizuri sana. Ni vapi venye kuchaguliwa kikanuni? Venye kuchaguliwa kikanuni ni wananchi ambao kuchagua kwao hutimia kwa shughuli avyeo tofauti tofauti kupitia kitendo cha kupiga kura demokrasia. Sikia vitabu kabisa. Kwa maana mfumo wa kutawala kupitia wawakilishi ama kushiriki moja kwa moja katika maamuzi ya mambo ya nchi kupitia uchaguzi. Ulama wachambua mfano mithlu a'dha'i barlaman, mfano a'dha kama bunge kuchagua wabunge. A'dha'ul barlaman inapasa kitu gani? Yajibu ala haula, inawapasa hawa, gawanya kati ya huku na huku, almuntakhabuna qanuniyan walmuntakhabuna shar'an. Wayajibu ala haula, hawa wenye kuchaguliwa kikanuni, istifau shuruti muayyana, kutekeleza masharti ambayo ni muayyan. Kuna masharti haya uyakamilishe, ukubaliwe kuwa mgombezi. Tabia mithlu jinsiyati, hapa vitabu nasema mfano wa ujinsia na mfano wa umri, kiwango cha umri wa mtu kikanuni. Sasa hapa taka kuleta tambihi ya jambo moja. Umeona kikanuni pia pana kifungu cha istifau shuruti almuayyana, wakaweka mfano wa ujinsia, kwa maana waweza ukanchegua mtu kijinsia Huu ni jinsia yangu kwa mambo fulani ya masharti ikiwa yamekamilika kwake. Sikiliza vizuri. Lakini sasa angalia kwa upande wetu, hata tupige huku na huku, kwa upande wetu hata kikanuni ya kijinsia hatutaki, kwa sababu hata nyinyi akitoka alo wenu hamuntaki kuwa wenu. Aweza akatoka ambaye ni mgeni mkankubali ni mgeni, na siko kwenye sharia, siko kwenye mfumo na unga siasa, siko kwenye huko, niko kwenye la maslahi katika mfumo wa dini yetu. Lakini haya naeleza pande zote ili upate kutia akili. Hata kikanuni ujinsia uwe hutaki, kwa sababu alo wako pia humpinga ukanchegua ngeni. Nasema kwamba kwa watu wapiga maandiko tu ya apendao ya hizo demokrasia zenu. Ni kweli hata wenzetu wazee wetu katika hizi hizi kampeni za kidemokrasia waliwahi kusema mambo haya. Nimeakata kwenye kutolea dalili kaya hata mwanzo siku nalosema aliyoyasema, kisha akasema hivi: ni sifa za watu wale, mtu hamuati wake, umebakia utule, huruma zende zake, huruma zende zake, damu huzanywa kwa pesa. Hamukuyanena hayo hayo yale neno. Mumekubali ujinsia uko katika demokrasia hizi za kuchaguana. Pia kuna alhuququl madaniya huangaliwa, huququ siasia huangania. Mbali ya yote hayo, bil idhafati ila mutatallabatin khassa, kwa kuzidisha mambo mengine haswa yanayotakiwa, bil muahilati dirasia, kama mathalan maandalizi ya kimasomo, kiwango chako kimasomo kimefikia wapi mpaka uwe ni murashah tukuandame uwe kiongozi wetu. Lakini sema wallati takhtalifu hasba albalad wanidham alintikhabi, kwa ambacho hutofautiana na miji na nidhamu za kiuchaguzi. Weka kando manil muntakhabuna shar'an, wapi wenye kuchaguliwa kisheria? Sikiliza vizuri sana, wenye kuchaguliwa kisheria, man huwa ahlun lilmasuliya, ni ule ambaye mwenewe wa majukumu, akipewa majukumu ayaweza majukumu. Angalia uchaguzi wa kisheria sasa, ndio upande wa pili tulionao. Wa huwa al-aktharu kafaatan, ni ule ambaye ni wingi wa kijitosha. Ukimwona huyu atosha kweli, sikutosha ile kikwetu kimenena fulani atosha. Hakuna kutosha kincha ya ulimi, atosha kivipi? Janibul ilmi uko vipi? Janib ya harakati zake iktisadi huu uko vipi? Tutamtazama kwenye hata muamala wake wa nyumbani kwake, uongozi wake. Tukimwona huu, ehe, aweza kuliongoza ikoo na watoto, aha, hata nchi aweza kuongoza, aweza. Tukimpanzia cha aweza kuongoza na huu nchi pia iweza. Mbali ya nchi huu pia tukenda katika hizo kanuni za kibarlaman huu aweza. Si kwa kuwa huu kwetu atosha. Atosha vipi katika kipimo cha kikanuni na atosha vipi katika kipimo cha sharia? Nifuateni vizuri, kwa sababu toa kwanza kwenye wasiwasi kwenye hotuba yetu ya leo, si muungi yoyote, litoe hilo. Taka ujielewe ulifanyalo kikanuni, taka ujielewe ulifanyalo kisheria, kwa sababu wasukumwao unno mvaislamu kwenye jambo kama hili, na natija huwa nkuchechwa na kutozikana na kupigana na uhasama na sah. Tusafiri likhidmatin wasti'dadan likhidmati albalad, na mtu awe na maandalizi ya kuutumikia mji, wifqa manhajillah, kuwafikiana na manhaji ya Mungu, barabara ya Mungu, biqadri taqati, Kiasi cha uwezo, bighadhi nadhari, kwa kufumba macho, an qarabatihi, kuangalia jamaa zake kwenye uongozi wake, au jihatihi, au kuangalia upande wake, au makanatihi lijtimaiya, ama cheo chake katika society. Hapana. Wayamalu tahqiqan, na atende kwa uhakika, linatijatin, kuleta natija, taudu ala nakhibi, natija irudi kwa ule alonchegua, au majmu'i nakhibina, au mkusanyiko wa wale walochegua, mafhum, bil khairi wassalah, kurudi natija khairi na salah, fi ikhtiyarihi wa intikhabihi, katika kule kuchagua kwake. Wala budda, na hapana budi, lidhalika, kwenye jambo hilo, alamalu min alikhlas, ufanye kazi yako kwa ikhlas. Na hapo ndipo aloporomoka mengi. Sherehe ya haya hufaa kwenye muhadhara na kwenye darasa, kwenye masaa mengi. Hapo papasa ikhlas. Limadha, kwa nini? Lianna fihi thamaru taliya, kwa sababu kwenye huo uongozi na usimame kwa ikhlasi pana matunda yanayofuata, linakhibi, kwa alochegua, awil umma, ama kwa umma. Uwe na malengo kwa unalolifanya. Naktafi bidhikri thamarataini mubasharatain, hebu tutosheke kutaja matunda mawili ya moja kwa moja kwende mengi. Moja, ukisimama kwa lolote kwa ikhlasi, hata katika uongozi, at-tawfiqu, hupatikana taufiki. Na taufiki kumekosekana kwa wengi, lakini si kwa wote, kwa wenye kuchaguliwa, bali na kwa wenye kuchagua. Kwa nini? Kwa sababu hatuyajui malengo ya hayo. One, wasadad, na mambo kuwa mazuri kwa ile ikhlas. Walhidaya, na kupata uongofu. Wanafu fil aqwali wal a'mal, na wacho kupata manufaa katika maneno na kupata manufaa katika matendo. Yote imezaliwa na ikhlasi ya mtu kwenye kuongoza. Lakini kwenye kuongoza hakuna ikhlasi, hukosekana yote haya. Yakikosekana yote hayo, faudha, fujo huwa nyingi kuliko manufaa, na fitna huwa ni nyingi kuliko maslahi. Sufyan ibn Uyayna asemaje? Ma akhlasa abdun lillahi 40 yawman, hakufanya ikhlasi mja wa Mungu kwa kiasi cha siku 40, illa athbata Allahu alhikmata fi qalbihi thabatan, isipokuwa Mwenyezi Mungu huthibitisha hekima katika moyo wake kuthibitisha. Ziko hekima leo kwa viongozi wetu wengi wa Kiislamu. Kumbuka ni kochi ninavyosema, iko hekima leo kwa viongozi wetu wengi, sikusema wote. Limadha? Kwa sababu kitu kinachoitwa ikhlasi hakuna, na ikikosekana ikhlasi hata katika uongozi, badala ya manufaa huwa ni madhara. Taib, twende. Sufyan ibn Uyayna anasema sasa, angalia ikhlasi kumfanyia Mungu kwa uongozi uliopewa kwa siku 40 tu. Ukifanya ikhlasi kwa miaka 5, hebu niambie mambo yatafana kinamna gani? Mbona mambo huwa hayafani? Na muda tuliopewa ni mrefu. Ni kwa kuwa hatwendi kwenye lengo, hata kwa hili la kikanuni, hata hili la kidemokrasia hatwendi. Nimekuwa sina budi kushiriki hili kwa sababu kuwataka maslahi ambayo hatutakiwi sisi tuyakose yote, kwa sababu hatuna budi, tuko katika nchi pahala ya hayo, si kwa haya moja kwa moja ambayo yahusiana na sheria yetu. Twende. Wa antaqa lisanahu biha, mwenye kusimama jambo kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu hutemza ulimi wake kwa ukweli kupitia kwa ile ikhlas. Intabih. Wabassarahu uyuba dunya, na Mungu humuonyesha aibu ya dunia. Daaha, ugonjwa wake, wa dawaaha, na dawa yake. Ikhlasi yako Kwenye uongozi na kwenye lolote, Mungu atakuonyesha kwa macho yako waone magonjwa ni yapi na dawa zake nzipi, magonjwa yenyewe uyatibu kwa dawa. Ikiwa tumeyakosa yote hayo, jipime kosa liko wapi kwetu sisi waumini. Tayib, kisha sema mbili, an-nasru wat-tamkin. Ukisimama kwa ikhlasi kwenye jambo lolote, Mungu hukupa nusra na hukupa umakinifu kwenye lako. Sawa? Kweli hukosa ushindi na hukosekana nusra na umakinifu pahala ikiwa hakuna ikhlasi, ni faudha, fujo tu. Kuna fujo linalo, fujo huleta umakinifu, fujo halileti umakinifu, fujo huleta uharibifu. Ibn Taymiyyah asemaje? Namnukuu, an-nasru war-rizqu, nusra na riziki, yuhsalu bi asbabin, hupatikana kwa sababu, min akadiha, sababu ambazo zimetiliwa mkazo sana, duaul mu'minina, ni dua ya waumini, wasilatihim, na kule kushikana kwao, wa ikhlasihim, na kuwekuna kwao na kikhlas. Akikosekana haya ni fujo tupu pahala popote. Akikosekana haya itakuwa ni fujo tupu. Tayib, wa kam yahtaju ahlul islam, mara ngapi wanahitajia venye Uislamu, wa duatuhu, na madai wale wanaofanya dawa, linnasri watamkini, kutaka ushindi na kutaka umakinifu, fil maarikil intikhabia. Tena hapa akasema hata katika vita vya kisiasa vya uchaguzi, mara ngapi watu watakadua washinde kishindo kiwapete, lakini pengine kuna mambo chungu mzima hawakuyakamilisha ili itakiwa kikanuni na kisheria, bali sheria huwatwa kwando kabisa katika hili. Ndiko tukafeli. Twende mahia sifatul amir, sifa za kiongozi nzipi? Kiongozi kweli atakave na sifa gani? Intabihu ikhwatal iman. Sifatul amir, sifa za kiongozi, tashmulul qiyadata, kwanza katika sifa hukusanya uongozi. We kiongozi kweli, uongozi wako utakuwa ni vipi? Utaongoza vipi? Jipime utakavyoongoza kwanza kabla hujakuwa kiongozi. Jipime utakavyosurufu nyumba yako ukioa kabla hujaoa. Tumeelewana jamani? Nitaka kuoa, hata ukitaka kutia mke wa pili pia si kiongozi, waulize wenye wake wane, wake wanne, vipi ni vipi ni vipi, ndio kisha nao simame, fanyeje? Sivurumize tu kwenye mambo bila kutukua ramani na dira. Husafiriwa tu, hupimwa pepo, hupimwa na miongo. Alaysa kadhalik? Usipopacha kipimo hiko tadhama bandarini mwanangu. Mahiya sifatul amir, sifa za kiongozi hukusanya uongozi. Alquwa, nguvu. Unazo nguvu, na ni kweli hata katika Qur'ani kuna bastatum ya nguvu na elimu imetajwa katika Qur'an. Adhakau, werevu, ni mtu akili yake ni dhaki, inafanya kazi, si mtu kiongozi wa kusurufiwa. Kwa nini usurufiwe na mmoja na alokuteua kiongozi si mmoja, ni wengi? Sasa mbona mmoja ama wawili ndio hukusurufu wakawa hukupeleka kana ntimbi? Maji yakiingia hulekea huko, maji yakitoka huelekea maji. Ama sufi katika ardhi ya jangwa ikawa hupelekwa na upepo unapovuma, hufai kuwa kiongozi wa aina yoyote wakati ikiwa sifa ni hizi. Sifa nyingine, alhikma, hekima. Kweli mwenye kupewa hekima amepewa kheri nyingi, hakumbuki isipokuwa mwenye akili. Na kiongozi ukiwa na sifa za uongozi na Mungu akakuruzuku hekima, huku havundiki ubaba, mambo yote atakwenda kwa hekima ya hali ya juu, kwa sababu ni mtu wa busara wa kupima mambo. Kipimo hapa hatustahiki kutenda, hatutendi. Kipimo twastahiki kutenda, tutende.
Tunavyo vipimo hivyo kwa sisi wenye kutaka viongozi, wanavyo vipimo hivyo kwa hao wenye kutaka uongozi. Lipi lingine? Arruyatu thaqiba lilmustaqbal, muono wa mbali wa future. Uwe wapima mambo, sikupima mambo hatua tano kama wengi kati ya Waislamu wa leo. Waislamu wa leo mambo pima hapa, akapiga hatua 5 ama 10 kama ataka kulima minazi minne. Wakati tukiwa madrasa, minazi minne talima kwenye hili eneo. Lakini hapana, watu wasokuwa Waislamu huenda wakapima kwa kipimo cha miaka 5, wawe hai wasivyo hai, kwa kuisoma ile hali ilivyo, hapa pataka kuwe hivi, hapa pataka kuwe hivi. Suala langu ni moja, kwenye sisi kutaka viongozi na viongozi wenye kutaka kuongozwa, tumesimama kwa vipimo kwa tuliokosea, tusiyakose tena. Ale alotufanya sisi tukose, tumeatia kwenye meza ya vipimo, tuyaate ili tusikosee. At-tarikhu shu'a'un min al-madhi yuniru at-tariqa lilmustaqbal. Historia ni miangaza ya watu waliopita, hutupa sisi dira kupima future yetu. Ya nyuma tumeyasoma, ya makosa tukarekebisha yetu ya mbele. Bali linsanu ala nafsihi walau alqa maadhira. Tumalize. Kama yutawaqa'u lilamiri, kama kunavyotarajiwa kwa kiongozi, an yattasima bitawadhu, an yatamayaza, apambanuke kwa unyenyekevu. Kiongozi ufaa wenyenyekevu, kwa sababu kiongozi hakuwa kiongozi bila awenye kuongozwa. Imamu hawezi kuwa imamu bila kuwa na maamuma. Hivi asimame mtu mwanangu akimusala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad, mara uzunguke kwa istau wataqarabu watarasu, linganisheni safu bega kwa bega, miguu kwa miguu. Ukizungusha kichwa ni ule alokukimia, ule alokimuswala. Sasa istau wataqarabu watarasu ndanini na alokuandama nani? Ni mmoja. Busara, dira na ramani ndizo tulizozikosa wengi wetu katika masala ya kuongoza, ndipo tukawa hali hii tulivyo kwenye nyanda zote. Nyanda zote nasema umuman. Tayib, kiongozi ataka awe na tamayus, amaizike kwa unyenyekevu. Unyenyekevu, kuzungumza kwake unyenyekevu, kutangamana kwake na watu unyenyekevu, wa husni taamuli ma'al akharin, uzuri ya kuamiliana na wengine. Angalia Mtume Muhammad alikuwa nzuri wa muamala, akafaulu mpaka leo ulimwengu wazungumza Uislamu kwa sababu ya hekima ya kina aliyokuwa nayo kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio mtu apate kiongozi basi hakuna hekima, maneno tu ya kibaharia, likuia londomoni wewe huliatilia hati ya kiongozi. Ulifikia vipi kwenye uongozi bila hao wenye kuongozwa? Nataka mwachie akilini kabisa, na siko kwenye siasa hizo, naleta kipimo cha ukati kata haya mambo na tulivyo sisi leo katika uongozi wote. Na wallahi shika hili, na nasema kwa kifua kipana, wallahu shahidun ala ma aqul. Uongozi kwa upande wote, wewe mume uongozi wako kwa mke wako, imamu uongozi wake kwenye msikiti, mudiri, mimi mudiri pia uongozi wangu katika madarasa. Si kuanza kwa uongozi mdogo mdogo, tuangalie kufeli kwetu na kufaulu kwetu ili tujue twapaweza kuongoza pakubwa na kutoweza. Nimesema kwa siasa zilizoko? Sikusema kwa siasa zilizoko. Umesema kwa tegemeo gani? Nilisema kwa tegemeo la mtume wangu na mtume wenu Muhammadun alayhi salatu wa tamu taslim. Aliposema nini? Aliposema mkitoka watu watatu tu, watu watatu, mchagueni mmoja awe kiongozi. Kwa hivyo haiendi bila uongozi, wala hakuna viongozi 10 pahala pamoja. Kiongozi ni mmoja kwa hekima na busara wa kupata washauri wenye hekima. Na kiongozi pia lishike hili, akikosa washauri wenye hekima wafie watu.
Nahudha akikosa wale mabaharia venye hekima kumwongoza, lizemeidawe. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun, malizeni, au alqa samaa wa huwa shahid. Tayib, warahma, kiongozi takawe na huruma. Wasidqi, kiongozi takawe na ukweli jemeni. Na kiongozi akiwa mkweli kwenye ulimwengu wetu si nno kuchaguliwa kwa kiongozi. Haya tuzungumza kwa maadili yetu. Mpaka kiongozi awe muongo sana atapiganiwa kuliko kiongozi kuwa mkweli. Alaysa kadhalik? Lakini takauelewe ya kwamba kiongozi wako wewe nani? Kiongozi wako wewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisemaje? Alisema inna raida la yakdhibu ahlahu, kiongozi hadanganyi watu wake. Wataka uongozi kwa misingi ya uongo, hata ukaupata uongozi baraka hazipi, maadamu umewata ukweli. Ukweli ndio unaofanisha kila jambo. Tumeelewana vizuri sana. Tumalize hapa. Wasidqi wal insania, kiongozi katika manhaji yetu atakave na utu, awe na ubinadamu, utu na ubinadamu. Wadin, awe na dini. Kiongozi takave na dini. Leo wewe dini unaiweka kando, nataka wewe unisukume ili mpate uongozi, lakini ukaambia hapana, sikia mheshimiwa, sikia mheshimiwa, sisi tuko tayari, sisi sote wako, lakini angalau kidogo tuchemshe, tuchemshe kidogo. Kidogo taka kuchemsha. Taka kuchemsha nini? Taka kuchemsha kwa zile bangi za kihakika, si bangi hizi kana nsahala, bangi za kihakika. Ukipiga nkukuto huwa zikipasuka kana mfano wa ubani, kucheta pa, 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 pa. Hapo umefanya mheshimiwa, tutaku dini hiyo. Tukiogopa kuyasema hayo, tuogopa tunaloliamini na tunaloitakidi. Huu ndio ukweli, na Mungu atufishe tukiwa wa kweli sote, ili Mungu atupe future mzuri, wala tusijenge mambo kwa misingi ya uongo, tujenge mambo kwa misingi ya ukweli. Ukisimama kwa misingi ya ukweli, Mungu atakuthibitisha kwenye lako. Ukiona huthubutu kwenye mambo yako, mambo yako yote failure, unavyojaribu failure, uongozi hutaka hujaribu, waanguka kana mayani ya mbuyu. Kunani jamani? Huna ukweli. Hivi sasa kila mtu ataifanya kwamba ni kweli. Ukisema msikiti wangu utaka kupakiwa rangi, kesho itakuja mikebe 100 hapa. Kuna vyoo vataka kurekebisha. Ewe uongozi kwa upande huo tu, ha? Kutoka siku hiyo hujaona kwamba kwa msikiti wahitaji rangi. Achi bado siku mbili chache, hakuna wasiwasi tuko hapa. Tuweni wa kweli hata kwenye mambo yetu ya dunia. Na naweza pengine niseme hivi, kama nkosa nitakosolewa na nitakubali makosa, sina kiburi kwa hapo, alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu atufanyie wanyenyekevu sote. Hata kwa lako ukikosolewa kubali, ni kweli nimekosea. Alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala. Tumefahamiana? Hata uweza kuuliza una dharura zozote kwenye msikiti wako? Msikiti ule ni ujenga leo, lakini pia kwa kuwa hutaki balaa, sawa, kuna kadhaa kadhaa kadhaa, lakini fanya kwa ajili ya Mungu. Ikhlasi imekosekana, yakabomoka mengi kwa viongozi wetu wa Islam. Tuamkeni, hebu tuweni na mabadiliko kwa ramani ya dini yetu jamani. Tumalize mahirsin, pamoja na kiongozi kuwa na pupa, an yabdua hadhihi sifati, sifa hizi zidhihiri, dhahiriyan, kiudhahiri, undani anaojua ni Mwenyezi Mungu. Bil idafati ila dhalika, kwa kuzidisha hilo, yamtaliku sifatin, amiliki sifa pia, mithlu alqudrati ala ittikhadhi alqararat, mfano wa uwezo wa kuwa na decision yeye, qararat, na weza hili kalikubali la sawa, akilipitisha Awe na qarar, na qarar iwe ni qarar maqul, tena yale mambo ambayo ni saba wa tarkiz ala al-ahdath, na kuthubutu katika malengo. Lakini mfano naweza kuwapigia tu, iwe wewe walitaka hili la dunia, hili la al-intikhabatul qanunia, wewe walitaka ukalipata kwa uongo, kwa mtanganyiko maalum, lakini huna qarar, huna maamuzi. Kwa nini huna maamuzi? Huna maamuzi kwa sababu wewe hata huko bunge ukienda, ni mifano naipiga jamani, naomba munielewe na Mungu kuwa shahidi kwa ninayozungumza. Siko kwa kina huko, na wapa miangaza na miale, twende kinamna gani. Huu uongozi wa kanuni si utakwenda bunge, huna qarar, maamuzi magumu na kuweza kuthubutu kwenye maamuzi maadamu waona manufaa, kwa sababu ukikiona kiti chako, mimi hukaa hapa kwenye bunge, kungu tayari. Si mwalijua kungu kikwetu? Kungu ni usingizi. Ukikiona tu kile kiti tayari huwa huevaeva, kwa ufupi, yani huhema hema. Ukiketi usingizi. Yatakao kushtua ni makofi ya miguu, koko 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 koko, ushtuke. Ukishtuka na wewe uande koko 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 koko. Kumenenwa nini? Karari gani? Umeikubali kwa misingi gani? Waikataa kwa misingi gani? Bado hapo tumepofoka macho yetu katika kuwatazama mvapi vafaao hata kwa upande wa kikanuni, licha kwa upande wa kisheria. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufungia khutba kwa kusema kullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na nyote mtaulizwa mlichokichunga. Fal amiru alladhi 'ala an-nasi ra'in, kiongozi aliyoko kwa watu ni mchunga. Wa huwa mas'ulun anhu, ataulizwa mbele ya Mungu kuhusu wao. Warajulu ra'i, intabi, umeona ni uongozi kote. Warajulu, na mwanamume, rai ni mchunga, kwa maana kiongozi, ala ahli baitihi, kwa watu wa nyumbani kwake. Wa huwa mas'ulun anhu, naye ataulizwa siku ya kiyama uliuongoza vipi. Walmar'atu, umeona uongozi kwa pande zote. Mwanamke raiyatun, ni mchunga, ni kiongozi pia, ala beiti ba'liha, kwa nyumba ya mumewe, wa waladihi, na watoto wa mumewe. Wa hiya mas'ulatun anhu, kesho yaumul qiyama ataulizwa alivyoongoza. Wa abdun, na kiongozi. Msitazame kwamba kwa kiongozi ni kufaa kuva mbunge tu, kila mmoja. Ndipo nikasema khutba hii tumeieneza kwa wote. Ukiwa mwenyekiti wa kamati ya madrasa utaulizwa siku ya kiyama. Ikiwa mwenyekiti wa kamati ya msikiti utaulizwa siku ya kiyama. Manake limetumika kifaa cha umum, kullu min adawati al-umum. Kwa hivyo waingia viongozi wote. Ehe, wa abdun, na mtumwa, ra'in ala baiti sayyidihi, ni kiongozi kwenye nyumba ya bwana wake, bosi wake. Wa huwa mas'ulun anhu, ataulizwa siku ya kiyama. Akaifunga khutba Rasulul Mustafa kwa kusema fakullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na nyote mutaulizwa ito kichunga. Uongozi usiupapilie kuukodolea mato kuutaka, atavachu vakutake kwa kufaa wewe kuwa wastahiki kuwa kiongozi. Ukose budi basi tatawakali kwa Mungu kuliko hupiga vishindo kufa kupona, na kukiangaliwa mutatallabat, kukiangaliwa almuahilat qanuniyan fadlan an shar'iyya, ni mtupu. Mwenyezi Mungu atuzindushe na kutuamsha kwenye usingizi huu unaofanana na Ashabul Kahfi, ama kuzidi kushinda Ashabul Kahfi kwenye wakati tulionao. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuwe na misimamo wa kuiandama haki, atuonyeshe batili tuwe na misimamo wa kuiepuka ile batili. Mwenyezi Mungu atuthubutu kwenye ukweli ili tufaulu tupate saada katika dunia kwa sababu ya ukweli wako, Na Mwenyezi Mungu atutenge na uongo uongo kwenye kutaka mambo ambayo ya kunufaisha umma. Hutalipata la kutaka kunufaisha umma kwa misingi ya uongo. Sote tuwe ni wa kweli na Mungu aturuzuku ukweli. Mwisho, kabla jilsatul istiraha, nasema haya niliyoyasema katika hutuba yangu hii ya leo ya tarehe niliyoitaja, si kwa kuwa mimi nimejiweka kando na haya, simo kikwetu, sihusiki. Ni hutuba iliyotuenea sisi mashekhe, maduati, nikiwemo ndani, sote twataka tuwe na ramani hii. Usitoke na fikra kwamba nasema hivi nikiwa kando na watazama nyinyi ndivyo mulivyo. Nasema haya yatuhusu sote. Kwenye kufeli kwetu hatujasimama kwa misingi itakiwao, tukuwa moja tu kwenye mengi. Twafeli, twafeli, twafeli katika kuongoza kwetu, kwa sababu siasa ya kutupeleka kwenye uongozi misingi yake, matimbuko yake nda uongo, na Mungu hapendi muongo. Utaendelea kunena uongo siku zote mpaka kwa Mungu kuandike ijitu hili ni ongo, unene ukweli katika maisha yako. Na utaendelea kwenye kuwa mkweli kwa jambo lolote mpaka kwa Mungu kuandikwe mtu huyu ni mkweli. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wa kweli, tuishi kiukweli na tufe kwa kilma cha ukweli. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au la ilaha illa Allah kama thabat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Siku zote hurudia aya hii katika khutba ya pili, kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya Rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Aqimis salah.